Magonjwa mengi wanamuoji Wayahudi. Yohana mpaka leo alijitakasa na hana dhambi yoyote ile unayoweza kumhukumu. Yohana alijikosha. Naomba mtu asimame asomee Mathayo 3 mstari wa 11 12. Yohana alijikosha vizuri sana. Haleluya.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 11 inasoma kwa msaada wa Bwana. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Makofi kwanza mpaka hapo. Nipe Biblia sasa. Nipe Biblia. Sikuelewi. Wewe nipe Biblia bwana.
Ilipa Dickson.
Kama wewe ana akili na anajua ana akili, ataona kwamba mimi hazitoshi. Na wewe unamuuliza wewe Kristo ni hapa sio mimi. Kama wewe ni kaa, wewe zako amagezi mtu. Tunaanza tena, rudia somo hilo.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 11 neno la Bwana linasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
Ndio. Jamani, sikia Yesu. Piga Bwana makofi. Anakuambia hivi. Huyo jamaa ana nguvu kuliko
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Jamani, unataka neno. Roho Mtakatifu kama somo lilivyoanza katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 nimekwambia. Roho Mtakatifu unayeona kwamba fanya hiki, fanya hiki, yeye ndiyo shahidi. Roho Mtakatifu, labda hebu tuanze hivi. Roho Mtakatifu ndiyo shahidi wa kuwa Yesu alifufuka. Ndio shahidi. Yohana 14:16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hautampokea wala hautamkubali kwa sababu hamuoni, bali ninyi mliye naye mtamuona. Yohana 14:16, 17, kasome vizuri. 18 anasema sitawacha yatima, naja kwenu. Yupo Bwana, yupo Bwana. Sasa ndio maana Yohana anajikosha, mimi nawabatiza kwa moto, halo, nawabatiza kwa maji. Huyu anayekuja huyo atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Ndio sasa tunaendelea kusema,
Mstari wa 12, ambaye tembeko lake li mkononi mwake,
ina maana halo, ndipo kuna ubatizo, uponyaji, shughuli zote za Yesu ziko na mkono wake, ambaye ndio mkono wake. Shughuli zake zote, muhuri kwa kwamba wewe ni Kristo, wewe unabatizwa, wewe unafanya nini? Kwa jina lake unapokea chapa usoni mwako.
naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Mungu akubariki sana. Bwana wa Mungu, mnaobatizwa. Nilicho nacho kama Petro na Yohana, Matendo ya Mitume sura ya 3 aliposema, sina dhahabu wala fedha, nilicho nacho ndicho mkono wako. Kwa hiyo nilicho nacho ni Roho Mtakatifu. Utabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja mpaka hapo. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4, anasema mwili wangu wote ni chapa ya Yesu. Muhuri kama ng'ombe wale wasukuma walijua ng'ombe wao wa kwanza muhuri. Kristo na anabatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho. Ule mkono uko mkononi mwake. Wale anapiga muhuri wako, unaandikwa hii ng'ombe ya Yesu, hii ng'ombe ya Shetani, hii ng'ombe ya Yesu, hii ng'ombe ya Shetani. Ila anasema kanisa zima hii ni kondoo wa Bwana aliye hai. Hiyo ndio kesi inayotusumbua mpaka leo. Ndio kesi inayotusumbua mpaka leo watu. Anayebatiza kwa maji mengi sawa, anayebatiza kwa maji mengi sawa.
Anayebatiza kwa kitambaa sawa, anayebatiza kwa tope sawa, ili mradi yule mtu ana Roho Mtakatifu. Yeye anamuelekeza hivyo. Sawa kwa Mungu. Yeye alipomwelekeza Roho wake aliye ndani, ndivyo abatize. Yeye tutaandika, je, huyu ana Roho Mtakatifu? Mama simama, Roho Mungu anasema, sikia Matendo ya Mitume 19. Sikia hapo. 19, Roho Mungu anasema wakati tena pale. Roho, jamani, nataka niwaambie, kazi za Yesu zote, mwajiri ambaye ni katibu mkuu si kiongozi nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwanza nielewe hilo. Biblia Wakorintho wa kwanza 12:28. Kwa hiyo Wakorintho kwanza 12:28 sio wewe ndio pale. Anasema wengine kama kanisa wa mitume, wa pili manabii, wa tatu Wakorintho wa kwanza sura 12:28, andika kwa kweli. Kuona daftari kidogo. Nasema wewe sio kwa moyo. Inakera. Unakuja unakuta wana daftari kwa mekara. Wakorintho wa kwanza 12:28 niandike. Sasa tunaenda kusoma nilikuwa nakueleza Roho Mtakatifu anapokuwa kazi, ajira, mwenye ajira zote za Mungu. Roho Mtakatifu. Sasa wako Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza nasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya 19, neno la Bwana linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Sikia, sikia jamani, makofi kwanza sikia. Sasa kwa sababu. Halo. Petro, Paulo anatembea na Apolo. Watu wa jamani, habari za hizi. Sisi tuko Yesu, kwa Kristo, sisi tunaokoka. Akaambia, je, mlipobatizwa mlisikia moto wote labda mnasema, ah, sasa tunaona basi. Sasa tunatoka kwa watu gani kwa Yohana? Walikuwa ni waya. Walikuwa ni wa? Kwa Yohana. Ndio. Na pale kutoka alikuwa ni Kuria, akasema magari sarikile. Na wauliza mlibatiza kwa gani? Kwa Yohana. Baba akajibuje?
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake.
Ehe. Ehe. Makofi bwana. Kila kitu kichwani natoa mkono. Alafu niangalie tuishi. Yawe ni maziwa, yawe ni mihogo, yawe ni mabibi, utashiba. Ehe. Rudia tena mstari huo.
Mstari wa 4, Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ehe.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waligoma. Maskini, kwa maskini ya Mungu. Mwambie Jehova. Mwambie Jehova. Zakuja. Wale walikuwa wabishi, walikuwa wanafuata Yesu. Mtu anafuata Yesu amebishi. Ndio maana mimi nilimwambia historia yangu. Nilipokuwa kipindi niko Roma, niko Dar es Salaam pale kwa makumbusho. Nilikuwa ni mlevi na nini? Lakini ukiniambia bwana, kwa Kobe kuna Yesu, na naangalia, ndio anaangalia kutoka. Na kwa mapale. Na sijui vinguti kwa mafuvu. Nikitafuta mimi natafuta Yesu. Sitafuti dini au kanisa liko hapo. Kwa hiyo kwa naenda hivyo. Kwa hiyo watu hawa walipoambiwa kwamba nyinyi mmekuwa kwa sababu na kwa Yohana. Sio kwa jamani, nani angalia Injili? Yohana aliwaambia jamani, mimi nawabatiza kwa maji, huyo atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Sasa kwani mnamsumbua tena Yohana ameshalala maskini ya Mungu. Yohana pole lala, pole Yohana maskini wasisumbue. Hii sasa mtu amsumbua mtu wa nini? Aliye hai ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamshuhudiaje kwa Roho Mtakatifu? Ehe.
Mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Inatosha. Sema, mwambie kusema na wewe mwenyewe. Mungu akupe ufahamu. Haleluya. Tunatafuta sana Roho Mtakatifu.
ili ashuhudie kwamba Yesu Kristo wa Nazareti yuko hai. Tuko pamoja kwa Mungu.
Amina.
Wanangu, hongera sana. Tuna laana ya Yesu kwa imani palipo kwa kwa furaha kwa imani palipo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 9 utaona yeye alikuwa anafanya kazi na 20 na Matendo ya Mitume tena 20. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa juhudi, kwa anamfanyia Mungu kwa kweli. Lakini alipokutana na Yesu, yeye akagundua kwamba Mungu alikuwa anamwabudu sio yeye. Na ndio maana dunia ikaanza kumshambulia baada ya kukiri Yesu wa kweli. Watu wa Mungu, Kristo atazaliwa ndani mwako na kuumbika ndani mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Neno liishi ndani mwako na kushahidi ndani mwako. Unasikia umemuuliza, wewe ndio Kristo? Anasema hapana, wewe ndio nabii yule. Anasema sio yule. Wewe ni nani sasa kuna batiza? Yeye Yohana kazi iliyomleta ni kutengeneza njia ya Bwana. Ndio maana yeye alikuwa na Yohana polisi au kuwauliza au watu wa usalama taifa hao. Yohana ilikuwa ni sweeping car ya rais anayekuja. Inatangulia mbele kutengeneza njia ya rais iko wapi? Ni gari ya Filipo Yohana. Ndio maana kwa kifo chake chote kilikuwa cha kumwaga damu cha mateso kama ya Yesu. Na ndio maana alitangulia yeye kupata mimba kama ya Yesu. Ndio maana alisema ni mtu, wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu kwa sauti ile nyikani itengeneze njia ya nani? Ya Bwana. Watu wa Mungu, hakuna jina tulilopewa chini ya jua alipo. Sio Yohana, sio Marko, sio Mathayo, sio Filipo, sio Ibrahimu. Jina tunaloweza kuokolewa kwa hiyo au kubatizwa kwa hiyo au kuinuliwa kwa hiyo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye alisema nitakuwa nani mpaka utimilifu wa dahari. Watu wa Mungu, mbarikiwe sana kwa jina la Yesu.
Na waomba utaratibu wenu kwa kuwa kwa imani palipo kwa furaha kwa imani palipo Haleluya! Somo letu la ubatizo limetoka Mathayo sura ya 3 11 12, Matendo ya Mitume 19 10 mstari wa kwanza na mstari hadi mstari wa 6. Bwana atangulie wageni.
Kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna. Kuna namna Bwana umefanya, miaka minne Bwana umetenda. Kuna namna Bwana umefanya, miaka minne Bwana umetenda. Kuna namna, kuna namna, kuna
Haleluya. Nani? Francisca Ujira Fratellius, na kuwekea wakfu, na kuwekea ulinzi, na kuwekea mwanga wa Roho Mtakatifu. Mama, uko tayari kumlea katika maisha ya Kristo na kumfundisha njia za Bwana, azaliwe Roho Mtakatifu ndani mwake kupitia wewe, kwa jina la Yesu Nazareti. Na kuweka katika ulinzi wa Roho Mtakatifu na mwanga. Mwanga huo uje na kwa mama yake, na kuwekea moto wa Roho Mtakatifu kuja kwa mtoto wako. Kwa jina la Yesu Nazareti.
Joshua Mtapi Magesa pamoja na wasimamizi wake na wazazi. Joshua Mtapi Magesa.